Lakini yaliyowasilishwa hapa yako mambo mawili hayajajadiliwa. La kwanza ni la mfumo wa government homes, mnaita sijui, wa vituo vya kutolea huduma za afya. Huu mfumo ni wa serikali, umeletwa na serikali kuongeza compliance kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Hakuna sababu ya msingi ya mwenye mfumo ndio mwenye pesa, alafu unampangia bajeti kidogo kidogo kutekeleza agizo analolitoa. Hili ni agizo, natoa siku 14 kwa kila halmashauri. Mpeleke kwa ma-DC wenu taarifa ya utekelezaji wa hili. Kwa hiyo mwenyekiti na mkurugenzi wako, alafu mje mniambie mnalitekelezaje mwaka huu tufike mwisho. Sawa? Tumeelewana? Kwa sababu mwenye fedha ndio mwenye mfumo, amekuagiza kutekeleza, unasema nampangia bajeti kidogo kidogo. Tunakuwa hatuendi sawa. Fedha sio zetu, ni za serikali, na mfumo ni wa nani? Maagizo ni ya nani? Sasa kwa nini tunaamua kumfanyia mwenye kila kitu tunampimia kufanya? Hatufanyi sawa. Kwa hiyo ndani ya siku 14 mniambie mnatekelezaje, ili ikifika mwezi wa 9 tarehe 1 tuwe tumefika mwisho kwenye swala hili, twende kwenye kufanya nini? Kuratibu utekelezaji wa huu mfumo na utendaji wake. Hilo tumeelewana. Siku 14 kuanzia leo taarifa ije. Mwenyekiti wa Mpozi, mbona unasikitika sana? Nini shida? Ala, ndio namna yako ya kusikiliza. Sawa, nakushukuru. Baada ya hapo tarehe 1 mwezi wa 9 ili tulifike mwisho. Mimi nataka tujifunze yale mambo ambayo ni maelekezo hayana mjadala. Huwezi kujadiliana na maelekezo. Yaani wewe unajadiliana na maelekezo, wewe ni nani? Maana yake wewe umejitengeneza kuwa sehemu ya aliyeelekeza. Sasa kama mfumo umetolewa na mamlaka ya juu yetu, sisi hatuna mjadala nao. Ni ku make sure tunafanya nini? Tunatekeleza.